Simama imara katika imani ambayo tunaifuata. Jambo la pili ambalo tunajifunza hapa ni kuielewa zaidi imani yetu, kuelewa mafundisho ya Kanisa Katoliki. Huyu mtakatifu hata alipokamatwa, alipokuwa akihojiwa, aliweza kuieleza imani kwa ufasaha, kama ambavyo tunaposoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya ya 15, muwe na majibu mnapoulizwa juu ya imani yenu. Alikuwa tayari kuitetea imani. Na jambo jingine tunalojifunza hapa ni kuwa tayari kutoa sadaka, sadaka ambayo pengine inaweza kupelekea kupoteza maisha yetu, kama tunavyosoma katika Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 24, tunaambiwa mtu anapopoteza maisha yake kwa ajili ya Kristo.